Kinachoitwa Against Family Tree, Against Family Tree, yani kinyume na mti wa familia, kusimama kinyume kabisa na mti wa familia. Wangapi wako tayari kujifunza na wako tayari serious kuandika kila ambacho? Kuwa tu makini, tulia, relax, kwa sababu hutagombezwa, hutakemewa pepo hapo ulipo. Mapepo yalishatoka muda mrefu sana, na mengine yatakuachia nyuma ya kujua sasa. Amen. Kwa hiyo fungua fahamu zako, Roho Mtakatifu akusaidie sana tuweze kwenda pamoja. Nitakwenda speed wakati mwingine, lakini ni vizuri ukanielewa sana. Amen. Against family tree, yani kinyume na mti wa familia. Na ningetamani kutoa nini maana ya mti wa familia. Huko mko vizuri, si ndivyo watoto? Nini maana ya mti wa familia? Mti wa familia ni nini maana yake? Tunapoelezea mti wa familia tunaelezea kiroho zaidi, katika ulimwengu wa roho zaidi, kwa sababu maisha tunaishi leo ni uchaguzi wa jana. Narudia, maisha yako leo ni uchaguzi wa jana yako, yaani ni power of choice. Kile ulichokichagua jana ndivyo ulivyo. Yaani wewe ulipozaliwa kwa baba yako na mama yako ni matokeo ya wazazi wako, wewe ukazaliwa na ukawa hivyo. Kwa hiyo hata hivi sasa hivi ulivyo, nyinyi wote ambao tuko hapa ndani ya darasa, mimi mnaniona mbele yangu ni matokeo yangu ya jana. Amen. Yaani jana nilivyoamua ndio leo nilivyo hivyo. Yaani hamna jambo jingine zaidi. Nafundisha mtu ambaye alimpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Somebody say amen. Kwa ninaamini kabisa kuna jambo la msingi kwenye maisha yako ambalo linakwenda kuleta mafanikio. Tunapoelezea mti wa familia, nimesema ni jitu la kiroho, yani mtu wa kiroho ambaye yeye anaasisiwa kuanzia pale chimbuko la maisha ya mwanadamu yalivyo, yanavyoanza, yani kuanzia kuzaliwa kwa mtu, ukuaji wake, makuzi yake na mwisho wake. Kuna nguvu ambayo mtu inamlidi au inamuongoza. Kisayansi wanasema kuna kitu kinaitwa gravitational force. Unajua ile nguvu ya msukumo inamfanya mtu aweze kutembea upright, si ndivyo? Inaweza fanya chombo kama ndege kuruka na kadhalika, inapishana na hiyo nguvu ya msukumo. Sasa hali kadhalika kwenye maisha ya mwanadamu yoyote anayezaliwa anakuwa na hiyo mti wa familia. Mwanzoni kabisa mti wa familia. Asili ya mwanadamu katika kuzaliwa kwake ni Mungu. Asili ya mwanadamu kuzaliwa kwake ni Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 26 anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Amen. Lakini ukienda ule mstari wa 27 na ule mstari wa 28 pale anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo sura ile ya 5 ule mstari wa kwanza na wa pili, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke akawaita Adamu. Kwa hiyo Adamu yule ambaye alipuliziwa pumzi ya uhai kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 ni mwanamume na mwanamke. Yaani ndani ya mwanaume palikuwepo na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo spiritually, kiroho, hatujatengana hivyo. Tunatengana tu kimwili. Wewe unaonekana, huyu anaonekana ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Lakini katika uumbaji wote tulikuwepo kwenye yale mavumbi. Wote tulikuwepo kwenye ule udongo na wote tulipewa pumzi iliyo moja. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu alichukua mavumbi akamfanya mwanadamu, akamtengeneza mwanadamu, kisha akampulizia puani pumzi iliyo hai. Mwanadamu akafanyika kuwa nafsi iliyo hai. Hapo ndipo tunapoanza kuona chanzo cha mti wa familia. Yaani Mungu anatengeneza familia ambayo hiyo familia yeye yuko ndani. Yaani ile pumzi iliyo hai ni Mungu mwenyewe anakaa ndani. Yaani wewe ni Mungu ndani ya Mungu. Si unanielewa vizuri? Au wewe ni Mungu ni wewe ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu yeye alichagua kukaa ndani yangu mimi. Mimi leo ninavyoongea hakuna mtu anaweza kanigusa. Unaweza gusa mwili wangu, sio? Lakini huwezi gusa mimi ninayeongea. Yaani hiki mnachokisikia kinachoongea. Huyu anaongea kwa sababu anaongea mambo mema, ni Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya uumbaji Mungu akatengeneza, tunaposema familia, familia anasema ni small unit, sawa?
Ina tafsiri nyingi sana, lakini we don't have settled meaning of the term family, lakini tunasema ni ka unit kadogo sana kapo kwenye kinajumuisha mama, amen, anajumuisha baba na watoto. Hao wote wanaitwa nini? Family. Family ni nini? Family ni muunganiko kati ya baba, mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanapokaa pamoja, tunapoishi pamoja hivi, sisi tunaitwa ni familia moja. Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Nani nimemwacha mpaka hapa? Kuna mtu nimemwacha? Tunaenda vizuri, sio? Kwa Mungu, mpango wa Mungu tangia awali, tangia mwanzo, yani from the very beginning, Mungu alikusudia kutengeneza familia ambayo ni stable, familia ambayo ni imara kabisa. Mungu akamtoa mwanadamu kutoka kwenye Mwanzo 2:7 akamtengenezea bustani ya Eden. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo 2:8, Mwanzo 2:8, Mwanzo 2:8, Mungu anamchukua huyo mwanadamu Bwana Mwanzo 2:8 Mungu anapanda sasa, anaitengeneza ile bustani, anaweka mito, anaweka matunda ya aina mbalimbali. Ili ndani ya hiyo mito kuna dhahabu, kuna kila kitu. Kumbukeni kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 27, si ndivyo? Mpaka mstari wa 30. Mungu mstari wa 26 Mungu anadeclare, anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini ule mstari wa 28 Mungu anamuumba mtu mwanaume na mwanamke, sio? Lakini anawapa utawala, anaambia huyu mtu atatawala. Kwa hiyo sifa namba moja ya mwanadamu ambaye namuelezea leo ni mwanadamu yule ambaye mwenye sura na mfano wa Mungu. Neno sura na mfano wa Mungu ni baraka namba moja. Yaani baraka namba moja kwa mwanadamu wewe kufanyika kuwa ni sura ya Mungu. Amen. Mbili ni mfano wa Mungu. Lakini tatu tunasema uweze kumiliki. Amen. Nne uweze kutawala. Tano uweze kutiisha. Kutiisha. Kunatiisha nini? Lakini sita tunasema ni maongezeko. Si unajua ile maongezeko. Maongezeko kwa maana ya uzao. Saba ni uzao wenyewe kwa maana ya familia na kadhalika. Lakini nane tunasema ni uwezo wa huyo mwanadamu kutoka mahali alipo na kufanya maamuzi ya kwenda sehemu nyingine kwa maana ya maendeleo. Mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa vizuri. Yaani mwanadamu yote ameumbwa kwa ajili ya kumaster mazingira yanayomzunguka. Somebody say amen. Kwa hiyo Mungu sasa, Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 15, anamtoa huyu mwanadamu anamweka kwenye bustani ya Eden. Nafikiri vizuri Biblia yako inasema vizuri, si ndivyo? Mwanzo 2:15 inasemaje kama unaweza kusoma haraka haraka, lakini usipoteze muda. Anasema Mungu anamchukua mwanadamu, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu, anasema huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Kwa hiyo utaratibu namba mbili, CV namba mbili ya mwanadamu ni kufanya majukumu, yani responsibility. Yaani Mungu hajakuumba sasa ili uweze tu kubaki sehemu fulani vitu vitokee kama manabii wanaposema, manabii wale wanaosema pokea fedha za miujiza. Mungu hajatuumba hivi. Nataka mnielewe vizuri jamani. Mungu hajatuumba hivi kupokea fedha za miujiza. Mungu hajatuumba hivi kupokea nyumba za miujiza. Mungu hajatuumba hivi, japo miujiza ni chakula cha huduma. Mnielewe vizuri hapa. Miracle is the food of the ministry. Muujiza ni chakula cha huduma. Mungu hashindwi kupa wewe nyumba ya muujiza, lakini kanuni ya Mungu, yeye ategemee sana kuishi na muujiza. Mungu ni Mungu wa principle. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yaani ukiapply hizo kanuni unaweza ukaishi na ukafanikiwa na ukastawi sana, kisha ukaacha jina au ukaacha alama duniani, ambayo hiyo alama duniani vizazi vyako vitakwenda kuishi. Kwa hiyo tunamwona Mungu anamleta huyu mwanadamu aliyomuumba kwenye bustani ya Eden, anasema ili ailime na kuitunza. Yaani zile baraka nane, zile baraka tisa ambazo nimezitaja kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa ngapi? Wa 30, ziko baraka tisa. Yaani mwanadamu yoyote lazima awe na uwezo wa kuweza kuzihitaji hizo baraka tisa. Hiyo kwenye maombi yako, hiyo kwenye dhabihu unapotoa, lazima wewe ujitambulishe kuwa ni sura kwanza ya Mungu. Amen. Mbili ni mfano wa Mungu. Unapokuwa ni sura ya Mungu, kila unayemwona mwanadamu yoyote huyu unamregard kuwa ni sura ya Mungu. Na ndio maana ile element ya upendo itakuja. Kama hujamregard huyu mtu, hujamtambua huyu mtu ni sura ya Mungu, huwezi kupenda. Leo watu wanauana, leo watu wanachinjana, ni kwa sababu tayari wameondoka kwenye sura ya Mungu. Huyu mtu ni mfano wa Mungu. Somebody say amen.
Kama ni mfano wa Mungu, manake huyu mtu anaweza akajigenerate, huyu mtu anaweza akawa na imani ndani yake, huyu mtu anaweza akawa na matumaini. Kuna kitu inaitwa faith and hope, huyu mtu anakuwa nacho ndani kabisa, na Mungu ameweka hapo. Kwa hiyo Mwanzo 2:15 Mungu anamleta mwanadamu, anamwambia wewe mwanadamu, nimekutoa kule kwenye mavumbi, mahali pa shida, mahali pasipotamanika, gizani kabisa, kama Mwanzo inavyosema, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, gizani kabisa, nimekuleta hapa sasa. Lengo mimi nataka nitengeneze familia. Mshangilie Bwana Yesu jamani. Lengo nataka nitengeneze familia, hiyo familia yenye muunganiko wa baba, mama na watoto. Kwa hiyo Mungu sasa akawa ndani ya Adamu na Hawa. Mungu akamfanya mwanadamu, akamweka kwenye bustani ya Eden, akampa majukumu, asikae pale, asilale tu, ili sasa Adamu, ili sasa Hawa uweze kumiliki, uweze kutawala, uweze kuongezeka, unahitajika kuilima hiyo ardhi, unahitajika kuitunza hiyo ardhi, hiyo amana ambayo nimeweka ndani yako unahitajika kuitunza, hiyo zawadi ambayo nimeweka ndani yako unahitajika kuitunza. Usigawegawe ovyo, usiwe mtu wa kutoa dhahabu uliyokuwa nayo ukaigawa. Wewe nimekuumba kwa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ile ya pili ule mstari wa 17, Mungu anamwambia Adamu na Hawa, sikilizeni, kumbukeni, Mungu, Adamu alikuwepo, Hawa alikuwa ndani ya Adamu. Wangapi wanaelewa vizuri hapa? Hawa alikuwa ndani ya Adamu physically ya kuonekana, spiritually alikuwepo, alikuwa ndani ya Adamu. Na ndio maana Mungu hakuumba mara mbili. Mnielewe vizuri hapa. Kuna mmoja alimuumba na mwingine alimfanya. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa? Aliyofanywa ni Hawa. Hawa alitokea kwenye ubavu wa Adamu, yaani ubavu ukatokea ukawa mtu tena physically kabisa. Kwa hiyo Mwanzo sura ya pili mstari wa 17, Mungu sasa anampa condition, anamwambia Adamu, sikiliza, mahali popote unapoishi lazima pawe na masharti. Ili uweze kustawi, ili uweze kudumu, lazima ukidhi, lazima uweze kufikia vigezo vya kusimama na tamaduni au na mienendo au na taratibu ya mahali. Uweze ukafika mahali ukatembea usiku, ukatembea mchana, ukakurupuka tu, unatembea mchana unachekacheka ovyo. Sio wakati wote kucheka, sio wakati wote wewe kucheza cheza, sio wakati wote. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mshangilie Mungu wangu kwanza, kwa nisikie makofi yenu. Mungu sasa anamwambia Adamu na Hawa. Hawa alikuwa ndani ya mifupa ya nani? Ya Adamu. Anamwambia waweza kula miti yote ambayo mimi nimekutengenezea kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 8, lakini pale palikuwa na miti miwili. Mti wa kwanza anasema ni mti wa mema. Mnakumbuka? Amen. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya nini? Ya bustani, na mti wa ujuzi na mema. Yaani anamwambia kuna mti wa uzima upo pale, lakini kuna mti wa ujuzi na mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vyote viko kwenye utaratibu. Akamwambia katika hayo, lakini usile tunda la mti wa nini? Wa katikati. Na akasema surely, hakika yake utakapokula utakufa. Mwanadamu yoyote, kiumbe chochote, ili kiweze kuendelea, kama unaandika, kiumbe chochote ili kiweze kuendelea lazima kiwekewe mipaka. Narudia, kiumbe chochote ili kiweze kuendelea na kufikia ndoto au hatima yake lazima kiwekewe mipaka. Mtoto wako ili aweze kuwa rubani mzuri, aweze kuwa daktari mzuri, lazima awekewe mipaka. Na Mungu ni Mungu wa kanuni, akamwekea mipaka mwanadamu, akamwekea Adamu na Hawa kwamba mnaweza kuenjoy na kila kitu, lakini hii hapa msifanye hapo, msile, hakika yake mtakapokula, anasema mtakufa kabisa. Biblia yangu inaniambia hivi, kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili ule mstari wa 18, Bwana Mungu akasema si vyema mtu huyu sasa aishi peke yake. Naelezea habari ya familia sasa. Tunayo, nimesema habari ya mti na baadaye naelezea habari ya familia. Mti nimesema ni asili, si ndivyo? Asili ya uhai wetu unaanza na Mungu, lakini Mungu mpango wake mkubwa ni kutuona sisi tunaishi katika familia. Na Mungu mpaka leo anatamani kuiona familia iliyo bora duniani. Hiyo familia ni wewe na mimi. Mshangilie Bwana Yesu. Wewe uliokuwa hapa unanisikiliza, Mungu anatamani kuona. Kuna mambo machache sana ya kurekebisha. Biblia inasema Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Mungu akaona huyu mtu sasa, yani physically katika ulimwengu ule wa nje kabisa, Mungu anamwona Adamu ana upweke, anamhitaji mtu, anamhitaji anayefanana na yeye. Mungu, Biblia inasema akamchukua huyu Adamu akamlaza usingizi, akatoa ubavu wake wa kulia au kushoto, sijui, akatoa ubavu, anasema katika ule ubavu akamtengeneza mtu wa jenda tofauti, na huyu akaitwa nani? Hawa. Sikilizeni, sio Mungu aliyosema ya kwamba wewe ni Hawa, mnisikize vizuri, bali Adamu ndo alisema wewe ni Hawa, wewe ni mwanamke. Mwanzo sura ile ya 2 ule mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Mstari wa 22 anasema, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Mstari wa 23, Mwanzo 2:23, Adamu akasema, sio Mungu akasema. Nisikize vizuri hapo. Sio Mungu akasema. Wangapi wananielewa? Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni zawadi ya mwanamume. Mshangilie Bwana Yesu. Mwanamke ni zawadi ya mwanamume, na mwanamume anapaswa kuwa proud na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo Adamu anaongea maneno haya akiwa anajivuna, anasema wewe ni nyama ya nyama yangu cheupe, wewe ni mfupa wa mfupa yangu. Kwa hiyo sio Mungu ameniambia mimi nikuite mwanamke. Mungu hajaniambia chochote, bali wewe utaitwa mwanamke. Kwa maana hiyo sasa mimi hapa TM nitahama kwa mzee Lazaro, nitaondoka kwa kina Lwambano, alafu nitakufuata kwako, nitakuchukua wewe na wewe utanifuata mimi, tutaondoka. Mwenye kuacha familia yake, yani baba, mama na watoto, sio mwanamke kwanza. Kiroho, sikiliza, mwanamke wahami kwenye familia yake. Mnisikilize nyinyi wanaume. Spiritually mwanamke ahami kwenye nini? Kwenye familia. Spiritually mwanaume ndio anayehama kwenye nini? Ili uweze sijui kama kuna mtu anaandika vizuri. Ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, mwanaume, narudia, mwanaume unapaswa kuhama kabisa kwa baba yako na mama yako. Oh, ningekuwa sehemu tangenishangilia hapo. Ili uweze kufanikiwa mwanamke, ufikie ndoto zako, unapaswa kuhama physically. Yaani kwa Kiswahili nini? Kuhama physical. Kuhama nini? Kimwili. Unapaswa kuhama kimwili kutoka baba yako na nani? Mama yako. Lakini kiroho huwa uhami. Hakuna binti yoyote, ninyi ambao mnaitwa mama, kuna mtu ambaye anaweza kaniambia amehama kwa baba yake na mama yake. Na ndio maana ukiteleza unasema mama yangu, husemi baba yangu, maanake mama ni asili. Praise God. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni kutengeneza kwanza familia, mti wa familia ulio bora. Mungu akawabariki. Biblia inasema Mungu aliwabariki. Mungu akawaanzishia ibada iliyo njema kwenye ile bustani ya Eden, kwenye ule mji mtakatifu. Mungu alikuwa akiwatembelea kila jioni, walikuwa wakifanya ibada yao. Mungu akawapa jimbo, yani jimbo, mwanadamu akapewa jimbo la utawala wake ambao ni duniani. Shangilie Jesus jamani. Sasa nini kilitokea? What happened? Napoelezea against family tree. Hawa baba zetu Adamu na Hawa, hawa walitenda dhambi kwenye Mwanzo mlango wa 3. Walipotenda dhambi mlango wa 3, hebu turudi kidogo nyuma, twende mbele kidogo. Hiyo dhambi haikuja hivyo hivyo.
Wala tusiwahukumu sana Adamu na Hawa. Vita vilikuwepo na vilianza kule mbinguni. Biblia yangu inaniambia wakati maserafi, makerubi na malaika wengi ambao Mungu aliwafanya wamwabudu, kuna mtu anaitwa, kuna malaika anaitwa Lucifer. Semeni wote Lucifer. Yeye ndo alikuwa mbeba vinanda, mtu wa praise, mwenye kujua kanuni na mitazamo ya kutosha kwamba Mungu anajisikia raha anaposifiwa. Biblia inasema Lucifer akakataa kuendelea kumsujudia Mungu. Kitabu cha Ufunuo sasa, msomaji wangu siku wapi? Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 utanisomea pale ule mstari wa 11 na wa 12 kwanza, alafu baadaye tutakwenda kusoma mstari wa 13 ndio tuanze kujua nini ambacho leo hii tunachokipigania. Mshangilie Bwana Yesu kama unapenda. Hallelujah church. Bwana Yesu asifiwe. 12 11 Ufunuo inasemaje? Revelation.
Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Ehe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Ukirudi kule nyuma, Biblia mstari wa 7 anasema palikuwepo na vita kule mbinguni. Malaika Mikael na malaika Lucifer, yani lile joka kubwa, lile joka kubwa, walikuwa na vita. Walikuwa na vita kule mbinguni. Kumbukeni kuna point nimesema, mwanamke huwa hahami kiroho kutoka kwa wazazi wake, kwa sababu mwanamke ndio anayetunza uzao. Mwanamke ndio anayetunza nini? Uzao. Yaani mimi na wewe ni matokeo ya huyu mwanamke. Mwenye kuasisi uzao ni mwanaume. Mwanaume anaweka mbegu, mwenye kuitunza hiyo mbegu hata akatokea kuwa ni mtoto ni mwanamke. Mshangilie mwanamke. Haya makofi sio kumshangilia mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wanawake sasa leo tunapendelewa. Hampendelewa, kuna eneo mtajiona kama mpendelewi. Kwa hiyo unaweza kuona sasa huyo anasema palikuwepo na vita kule mbinguni, sio? Biblia inasema hivi, malaika Mikaeli na malaika wengine wakamshinda lile joka kubwa kwa damu ya mwana kondoo. Kumbukeni Yesu ndio alichinjwa kwanza. Yesu ndio alichinjwa, yaani Yesu alichinjwa kwanza. Yesu akafanyika kuwa kondoo, akachinjwa kule mbinguni. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 inaeleza kwamba hapakuwa na mtu wa kuweza kukifungua kitabu kilichofungwa ndani na nje. Ni mmoja akasema, mimi hapa, mbingu zimekaa kimya, maserafi wamekaa kimya, makerubi wamekaa kimya. Akasema mimi, tena kwa sauti ya upole, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo kukamatwa na kuteswa duniani ilikuwa ni udhihirisho, kwa sababu damu yake ndio damu ya thamani yenyewe ilianza kushinda ikiwa mbinguni. Biblia inasema walimshinda Lucifer kwa damu ya mwana kondoo, lakini namba 2 walimshinda kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Walipomshinda kwa neno la ushuhuda wao, yule joka, sema yule joka, akashuka akaja kwenye bustani ya Eden. Wangapi wanaelewa sasa? Na ukumbuke vita ya Lucifer haikuwa kwa mwanaume tena, kwa sababu nimesema mwanaume yeye huwa anahama kiroho kutoka wapi? Nyumbani kwa wazazi wake. Lakini kimwili huwa sisi hatuhami. Kimwili sisi huwa tufanye nini? Hatuhami. Sisi tunaweza kwenda kujenga pale tulipozaliwa, mnaelewa? Lakini mwanamke huwa anahama kiroho. Umesikia? No, anahama wapi? Mwilini. Rohoni huwa hahami. Na ndio maana mwanamke hawezi kwenda kujenga nyumbani kwao. Eti wapo hivyo? Wapo hivyo. Unakwenda kujenga nyumba nyumbani kwenu eti nikakaa. Wanajenga kwa sababu tu ni maongezeko anamjengea baba. Basi sasa nini kilichofanyika? Biblia inasema joka alipotupwa akaenda moja kwa moja. Nisome mstari wa 13 sasa, Ufunuo sura 12 ule mstari wa 13 inasemaje?
Biblia inasema na joka yule mkubwa alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Na joka yule mkubwa alipoona kuwa ametupwa katika nini kanisa? Katika nchi, ndio
alimuuzi yule mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume.
alimuuzi yule mwanamke aliyomzaa mtoto nani? Mwanaume. Kila mwanamke aliyo bora Kuna mwanaume jasiri ndani yake. Kila mwanamke aliyo bora, aliyo hai, kuna mwanaume jasiri. Na ndio maana joka aliposhuka moja kwa moja anakutana na nani? Na Hawa. Alipokutana na Hawa, kwa sababu kiroho nyoka alijua yuko mtu atatokea, na huyu mtu anaitwa Adamu. Sikiliza, Adamu wa kwanza ndio huyu aliyotenda dhambi, aliishi miaka 930. Sikiliza vizuri hapo. Ilibidi Adamu wa pili ni Yesu Kristo. Mshangilie Jesus jamani. Yeye alikaa miaka 33 peke yake, miaka ya uhai 30, miaka mitatu ikawa ni miaka ya ukuhani. Kwa hiyo miaka 30 walioishi wana wa Israeli utumwani ilikuwa ni miaka ya ukuhani. Mshangilie Jesus sasa. Mwanzo 15:13 Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa utumwani, watakaa miaka 400, sio? Lakini hapakutokea mkombozi yoyote aliyoweza kujitolea kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Ilibidi mpaka Musa azaliwe tena. Kwa hiyo miaka 30 Yesu akaja kuilipa. Mshangilie Jesus. Yesu alikuja kuilipa miaka 30 ya utumwa wa ziada wa wana wa Israeli. Kwa hiyo akaishi miaka 30. Miaka mitatu ikawa ni miaka ya uinjilisti, miaka ya urejesho, miaka ya urejesho. Kile kilichoibwa ilibidi Yesu Kristo arejeshe ndani ya miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu akaondoka duniani. Adamu wa kwanza aliishi miaka mingapi? Amesema 900 na ngapi? 30. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, aliishi miaka mingapi? 33 kwa ujumla wake. Haleluya. Kwa hiyo familia ikavurugwa kwenye Mwanzo sura ya 3. Ilipovurugwa Mwanzo sura ya 3, Biblia yangu inaniambia Adamu na Hawa wakatolewa kabisa kwenye bustani ya Eden. Wakatoka kwenye familia, muundo wa familia ya Mungu, wakaondolewa kabisa. Kile walichoahidiwa kwamba watatawala hakikuwa tena kwenye utawala. Kumbukeni, nyoka ndio sasa alianza kutawala. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Nyoka ndio alikuwa anatoa details. Nyoka ndio alikuwa anatoa nini? Ratiba. Wana wa Mungu wakaishi maisha mabaya, wakamchukiza Mungu. Mwanzo sura ya 6, Mungu akachukia, akasema, akajuta kwa nini nilimuumba nani mwanadamu. Wanadamu wakaanza kuzini, wanadamu wakaanza kufanya ujinga, wakaziniana wao kwa wao. Biblia inasema kuna wanefili, wale ambao wamezaliwa nusu mtu na nusu majini. Wanadamu wakaanza kuziniana, wakaanza kujamiana. Mungu akasema najuta. Mungu akafanya selection, akamchukua Nuhu, akamwambia Nuhu, sikiliza, akamwambia Nuhu, hebu nisomee sasa kitabu cha Ezekiel sura ile ya 18 ule mstari wa 2 na mpaka ule mstari wa 4. Hasa mstari wa 4 tutaangalia pale, wa 3 na wa 4 tutaangalia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my goodness, my goodness. Hallelujah, najisikia raha ninapofundisha wanangu. Amen, amen. Endelea, anasemaje hapo?
Biblia inasema,
Mstari wa 2 mpaka wa 3.
je, maana yake ni nini? Zabibu mbichi nao watoto, je, maana yake ni nini? Hata mkatumia misali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wametiwa ganzi la meno.
Na watoto wafanye wametiwa ganzi. Nenda mstari wa 4 anasemaje?
Mstari wa 4, tazama roho zote ni mali yangu.
Nenda mstari wa 3 nasomea pekee na wa 4.
Mstari wa 3, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu.
Kama mimi niishi, Mungu anaapa kama mimi niishivyo sasa kwamba sitaweza kuadhibu watu wote, sawa?
Amen.
Sasa kila mmoja ataubeba mzigo wake mwenyewe. Anasemaje hapo?
Anasema kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia misali hii tena
Hamtakuwa tena na sababu ya kuitumia mithali hii katika Israeli.
katika Israeli. Tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana mali yangu.
Ndiyo.
Roho ile itendayo dhambi hiyo
Roho ile itendayo dhambi ndio inafanya nini?
itakufa.
Itakufa. Nisikilizeni vizuri hapo kwa makini. Kwa hiyo Mungu sasa hakushughulika na uzao wote ulioasi. Mungu akaanza kushughulika na mtu mmoja mmoja. Yaani leo hii Mungu anashughulika na wewe hapo unanitazama na kunisikia kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Mungu anashughulika na wewe, hashughuliki na mzazi wako tena, hashughuliki na mtu mwingine tena. Kwa hiyo ibidi aanze kusema na Nuhu.
Tengeneza safina. Nuhu akatengeneza safina, mvua zikanyesha. Ni siku ngapi? Mnisaidie. Siku 40 mvua zikanyesha. Biblia inasema Nuhu na uzao wake wakasalimika. Walipotoka, Biblia inasema Mwanzo sura ya 9, Nuhu akalima, akashuka tena akalima mashamba. Nisikilizeni kwa makini sana hapa. Mti wa familia ambao ulikwisha kuharibika kwenye Mwanzo sura ngapi? Sura ya 3. Wananielewa? Mshangilie Bwana Yesu. Kule mwanzoni tulitoka na Mungu vizuri, si ndivyo? Tukapewa bustani ya Eden, tukapewa uhuru wa kufanya nini? Wa kula matunda, tukapewa kutawala madini, kama mnakumbuka vizuri, ile mito minne inazunguka bustani ya Eden. Tukapewa na masharti kama sheria, kama kila nchi leo ina constitution yake na katiba yake. Lakini sisi tukaivunja, sisi tukaiharibu, lakini nyuma ya yule mwenye hasira ambaye ni joka kubwa aliyotupwa kutoka wapi? Walionielewa piga kelele za nguvu. Walionielewa piga kelele za nguvu. Kwa hiyo alipokuja akatuandaa, Mungu akasema sasa sishughuliki na wote, nashughulika na mtu mmoja. Mungu anashughulika na wewe. Nasema Mungu anashughulika na wewe. Kwenye mti wa familia sasa unaona what happened. Maisha yapo kwenye maisha yanaanza kuakisisiwa au yanaanza kutambulika kwenye mnyororo, kwenye mti wa familia. Biblia inasema Nuhu akalima, alipolima akapanda zabibu, sio? Sikiza vizuri. Biblia inasema akapanda zabibu, akatengeneza mvinyo. Nuhu akanywa, kisha akafanya nini? Akalewa. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 kidogo hapo niwapeleke hapo. Niwapeleke hapo. Ule mstari wa 18 anasema wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Ham na Yafeti. Shem na Ham na Yafeti. Na Ham ndiye baba wa Kanaani. Anaeleza hapo Shem, Ham na Yafeti. Watu wangapi? Watatu. Nisikize vizuri hapo, mtaanza kunielewa. Sasa mti wa familia ni hivi, adui shetani Miriam, mizimu, wachawi huwa wanaweza kushiriki, wanaweza kutesa kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne utakachokiacha duniani. Lakini nategemea wewe. Kumbukeni kwenye Ezekiel 18 Mungu anasema mimi hapa sitaki mithali hii muitumie tena. Mimi nitashughulika na mtu mmoja mmoja. Sikilizeni vizuri hapo. Na huyo mtu ndio anayetengeneza familia. Biblia inasema hivi, Ham akauona uchi wa nani? Wa baba yake. Baada ya Nuhu kunywa akalewa. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24, Nuhu akarefuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, sikiliza na laana ya baba. Nisikilize vizuri kwa makini. Akasema, nisaidie mwanangu. Akasema,
Amen. Akasema, na alaaniwe Kanaani.
Alaaniwe nani?
Kanaani.
Niwaulize swali dogo afu mnijibu kwa haraka. Aliona uchi wa baba yake ni Kanaani au Hamu? Kanaani ni mtoto wa Hamu. Rudi tena someni pale mstari wa 18, soma vizuri.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu, Hamu na Yafeth.
Ham.
Na Hamu ndiye baba wa Kanaani.
Baba wa nani?
Wa Kanaani.
Sikiliza tena, baba wa nani?
Wa Kanaani.
Aliyeona uchi wa baba yake ni nani? Kwa nini apate laana mjukuu? Kwa nini apate laana mjukuu? Hapo ndipo tunaposema mti wa nini? Twende Ezekiel sura ya 16 mstari wa 5, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nisomee pale. Anasemaje?
16.
Alafu tutakwenda kusoma mstari wa 19, sura ya 19. Ezekiel 19 mstari wa kwanza. Kama utakwenda speed mpaka wa 8, andika utapata kumbukumbu. Ndio anasemaje?
Ezekiel 16. Nasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Mwanadamu ujulishe Yerusalemu. Ametaja nini?
Yerusalemu machukizo yake ndio useme Bwana Mungu,
Useme Bwana Mungu, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako,
asili yako na kuzaliwa kwako
kwatoka katika nchi ya Mkanaani,
kutoka katika nchi ya nani?
Ya Mkanaani,
Ambaye sasa huyo Kanaani ndio aliyefanya nini? Aliyelaaniwa. Hakulaaniwa baba.
Amen.
Mnaelewa hivyo? Kwa hiyo ukisoma Hamu, ukimsoma Hamu vizuri, ndipo unapata sasa Wakushi wamezaliwa kutoka kwa Hamu. Misri, hiyo neno Misri, baba yake ni Hamu. Wewe na mimi baba yetu ni nani? Ni Hamu. Nisikize vizuri hapo. Hamu mwenyewe hakupata laana ya baba, lakini sisi tukapata ile kasi ya nani? Ya uzao nyuma ya Kanaani. Ananielewa? Kumbukeni, Shem ni uzao wote wa Kiarabu. Jafet ni uzao wote wa European. Na Muda na Nuhu anasema hivi, alaaniwe Kanaani. Maisha yake yote Kanaani alaaniwe. Yaani akiwa kwenye ardhi yake alaaniwe. Atakapolima asifanikiwe. Kanaani huyu ndio sasa akatoa uzao wa Sodoma na Gomora. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii kuna mambo ambayo tunayatumikia, lakini nyuma ya familia, nyuma ya mtu wa familia. Na ndio maana matambiko mengi yanaongoza watu wa Afrika. Sema ndio. Mtu anamtaja Yesu, lakini at the same time ana matambiko kwao. Mtu ni mzee wa kanisa, ana matambiko kwao. Watu ni wasanii, wanaimba nyimbo za mapenzi, lakini wanasimamiwa na mizimu. Watu ni wacheza mpira, lakini lazima waende kwa mababa. Hamjasikia kwamba nenda nyumbani ukatemewa mate? Hamjasikia hivyo? Mzungu hawezi amini hicho kitu. Mzungu anaamini knowledge, anaamini maarifa ndio yanaweza kumtoa. Sisemi wazungu hakuna wachawi wako, lakini most of them wao wamekombolewa sana ufahamu. Ukisoma baraka zile kwa habari ya Yafet, anasema Yafet atatawala uzao wa nani? Wa Hamu, wa Kanani, sio? Atautawala. Nani? Shem atatawala. Ukiangalia sasa Bible survey inaanza eleza kwamba uzao wa Hamu ndio uzao ulioweza kutawaliwa, lakini uzao uliojaliwa baraka, uliojaliwa mafanikio, uliojaliwa nguvu. Lakini kuna ahadi ambayo Mungu amesema ataikumbuka Kushi. Mungu ana mpango wa kumkumbuka tena Mwafrika. Mungu ana mpango wa kumkumbuka tena Mwafrika. Madhabahu ya Mungu aliye hai itaonekana tena Afrika. Arise and shine. Huu ndio muda wa urejesho. Shangilia Bwana Yesu. Sikiliza, prophetically, mimi kama baba pia nadai hiyo madhabahu ambayo tuliporwa nyuma ya laana ya nani? Nyuma ya laana ya Nuhu. Lazima tufike mahali tutambue kwamba sisi sio wale. Namfundisha mtu ambaye tayari ameshampokea Yesu Kristo. Kwa kumpokea Yesu Kristo, laana inavunjwa. Ule mti wa familia unavunjwa kwa kumpokea Yesu Kristo peke yake. Aliyempokea Yesu asema amina. Narudia, alimpokea Yesu asema amina. Aliyetubu dhambi zake asema amina. Namba mbili, ni lazima toba ya kweli ndani yako ifanyike. Ukubali kuacha mambo ya kale, mambo ambayo yanaleta aibu, mambo ambayo yanakukosanisha na Mungu aliye hai. Mungu hapatani na mizimu, Mungu hapatani na mashetani, kwa sababu Lusifa aliasi, wanangu. Lusifa aliasi, alikataa kumwabudu Mungu wa mbinguni, alikataa. Na leo hii sikiliza, mtu wa familia ulipoharibika, naye Lusifa anatengeneza familia yake. Ndio maana leo unasikia mwanamke anajiita yeye ni mfalme, anataka asujudiwe na anaitwa baba. Mwanamke anaitwa baba. Jamani, lazima ufunguke. Mtu wa familia wa mashetani lazima uawe, lazima uvunjwe. Mwanamke hawezi kuwa mfalme. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Hivyo nani ananielewa katika hii kanisa?
Bwana Yesu asifiwe. Against family tree. Tunaangalia, hebu turudi sasa. Ni mti gani wa familia unakutesa kwenye nyumba yenu? Unaweza angalia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza na wa 4. Mungu na yeye anaadhibu kupitia family tree. Yaani kama kwenye familia yenu hamjafika mahali mkampokea Yesu, adhabu yeye anadonoa kuanzia mmoja anaifuata, anayefuata. Usalama wako ni kumpokea Yesu Kristo. Anasema mimi ni Mungu nipatilizaye. Kwanza ameanza usiabudu miungu isipokuwa wala usichonge. Mimi ni Mungu, sifananishwi na chochote. Usiniweke kwenye ukuta mimi. Usinifanye nalia machozi mimi. Mimi ni Mungu, ni perfect. Mimi ni Mungu ambaye, mimi ni Mungu wala sisaidiwi. Mimi ni Mungu nisiyehitaji msaada wote. Mimi ni Mungu ambaye nilikaa ndani ya mtu wa kwanza, Adamu na Hawa. Nilikaa ndani yao, wao wakaniasi. Waliponiasi bado mimi ni Mungu, nashughulika na mtu mmoja mmoja. Huyu mtu aliona kama ni wewe, sijui kama ni wewe. Haleluya. Na ndio maana Yohana 3:16 Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu, Adamu wa pili akaja. Adamu wa pili aliishi miaka 33. Yeye alikuja miaka mitatu, miaka 30 ilikuwa ni miaka ya ukuhani. Miaka mitatu ilikuwa ni miaka ya urejesho. Somebody say amen. Sema narejesha kile kilichoibwa. Sema narejesha kile kilichoibwa. Sauti za washindi nataka nisikie. Sema katika jina la Yesu. Ninarejesha. Narejesha kile kilichoibwa, kile kilichoporwa, ninakirejesha. Somebody say amen. Sikiliza, anza kufanya mapping sasa hivi ninapokufundisha. Wakati mwingine umeokoka ni kweli, lakini bado mtu wa familia, mtu wa familia ni kama kamba, mtu wa familia ni kama uzi ambao unakufuatilia. Kama hujaukata lazima mapandikizo yatatokea. Na ndio maana mkizaa watoto, mnapotoa majina watoto wanalia, watoto wanalia. Huyu anaitwa Yakobo analia mpaka utaje jina Ezekiel, jina la babu yako ambaye alishakwisha kufa. Mtoto anatulia kwa sababu gani? Ndio mtu wa familia. Lazima mfunguke, lazima mfunguke. Mungu ameweka jambo jipya. Mungu anamhitaji mtu mmoja aliyo tayari kutubu dhambi zake, aliyo tayari kuziacha, akamkiri Yesu, akatembea na Yesu, akajivunia na Yesu, akabarikiwa na Yesu. Huyo Mungu anamhitaji huyu mtu mmoja. I don't know kama kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya. Kizazi kikaidi na manabii lazima tuwe makaidi. Nataka niwaambieni, Mungu apendezwi na miujiza ya ajabu ajabu. Mungu anapendezwa na yule kuhani na yule baba yenu aliyoitwa akakubali kufa kusemea mema msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote walimpokea akawapa uwezo kufanyika wana. Nisome Zaburi sura ya 5 na sura ya 51 mstari wa 5. Unapozaliwa unaweza ukazaliwa kwa baba aliyoasi. Naeleza bale majina nitawaambieni majina na maana gani. Mama aliyoasi, baba aliyemkataa Mungu, alimkataa Yesu moja kwa moja. Wewe umezaliwa unaishi nyuma ya kamba yule baba. Nisikilize vizuri. Biblia inasema nisome, anasemaje?
Anasema tazama mimi naliumbwa katika hali Naliumbwa katika hali ya uovu.
Tazama mimi alifanya nini? Katika hali ya nini?
Ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Sikilize, mama yangu alinichukua nini?
Mimba hatiani.
Alinichukua mimba hatiani.
6. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Mpaka hapo. Lakini nataka tutazame mama yangu alinichukua nini? Mimba akiwa hatiani. Ndio maana tunapoeleza mtu wa familia, usipoujua unakutesa maisha ya baba.
Yako. Baba yako anatafuta interest. Kwa sikiliza, na binti yangu mmoja saizi amesafiri usiku kucha, amepata mchumba, ameokoka ni mchumba na amemwelewa, wamepatana vizuri, na ule mchumba ameniambia, baba, mimi nampenda huyu binti, lakini sasa sioni, sinashangaa kwa nini ucheleweshaji wake. Yule binti kwa sababu ni mwanangu, ananiambia baba, nimemwambia mama, mama ananiambia kama kabila hilo sitaki kusikia. Hebu just imagine. Kabila hilo sitaki kusikia. Kisa yeye mwenyewe mama alitendwa na hilo kabila. Kwa hiyo akili zake yamekaa kichwani, kuna maburungutu maburungutu ya akili kipumbavu, anafikiri hata mtoto wake atatendwa hivyo. Sasa ukie swali, mtoto ana miaka 30, amepata mchumba, amemaliza chuo kikuu, ana kazi na wamependana. Mchumba ni mzee wa kanisa, anasema mimi siko tayari kuleta barua mpaka nione wazazi wamekaa vizuri. Mama hataki. Kwa hiyo mama anataka binti yake aishi kama yeye, kwa sababu na yeye aliachikaga na mwanaume miaka amekaa na yeye anataka mama binti yake aishi kama. Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Sasa mizimu ina taratibu ya kufuatilia. Anasema tazama, mimi niliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Mama yangu alichukua mimba kwenye mazingira magumu, alichukua mimba kwenye hali mbovu. Mama amechukua mimba nyuma ya mume wa mtu. Binti unachukua mimba, unachukua mimba, unajazwa mimba nyuma ya mwanaume wa mtu, mwanaume wa mtu. Nataka nikwambie kitu kimoja, mimi ndo nabii naisema kweli, lazima utateseka. Huyo mtoto lazima atabeba ile laana ya Kanaani, kwa sababu Biblia inasema kwenye Ezekiel 16, anasema katika kuzaliwa kwako wala kitovu chako hakikukatwa. Maana kitovu chako kikukatwa, tafsiri yake ni hii ya kwamba unaishi unaitumikia mtu wa familia. Haleluya. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Ninawakaribia sio? Mimi siwakaribii. Lakini nawaambia ukitaka kuenjoy kuwa na Yesu, fanyika mwana, shinda mtu wa familia. Fanyika mwana, ona maisha ya baba yako. Hebu angalia, baba amekosea. Kitabu cha Maombolezo 5:7 anasemaje? Anasemaje? Baba yetu walitenda, baba zetu walitenda nini? Na sisi watoto tumeyachukua nini? Wala hawapo leo duniani. Wewe leo unatumikia mtu wa familia, kama unaandika haraka haraka, mtu wa familia ni mnyororo ambao unakutumikisha kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Baba, rudi pale kwenye Ezekiel 16 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia yangu inasemaje pale?
Amen. Anasema useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Auambie Yerusalemu hivi, Kwatoka katika nchi ya Mkanaani, ndio.
Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori, yani hivi asili yako na kuzaliwa. Zaburi ya 51 mstari wa 5 tumesema hivi, katika kuzaliwa kwangu mimi naliumbwa katika uovu. Mama yangu alichukua mimba kwenye nini? Wangapi wanaandika vizuri basi walifurahishe? Wangapi wanaandika vizuri? Nataka utoke mahali pa chini mwanangu. Mateso lazima iwe mwisho. Usitumikie mabaya ya mama yako, usitumikie mabaya ya baba yako wala babu yako. Kataa, usikubali kulia machozi anayesababisha mama yako, anasababisha baba yako. Mungu ameumba jambo jipya, ndio maana akamleta mwanawe Yesu Kristo. The most important thing in your life wewe ni kukubali nguvu ya maamuzi, power of choice. Endelea mwanangu, anasemaje baba?
Anasema na mama yako alikuwa Mhiti.
Mama yako alikuwa nani?
Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Kinini?
Kitovu.
Sema kwa sauti, kinini?
Kitovu hakikukatwa.
Kinini?
Kitovu.
Twende kitabu kile cha my goodness. Wananielewa sema amina nguvu baba. Wananielewa sema amina nguvu. Twende kitabu kile cha Mathayo, hebu tuangalie sura ya kwanza, tuangalie Mathayo sura ya kwanza, afu utasoma tu mstari wa kwanza utakufikia. Anasemaje?
Mathayo 1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ameanza nini pastor?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Pastor ameanza nini? Kitabu cha nini?
Cha ukoo wa Yesu Kristo.
Anasemaje?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ukisoma hapo kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo utamkuta Rahabu ambaye ni kahaba, ambaye ni bibi yake Yesu. Sikilizeni vizuri. Rahabu ambaye nani? Kahaba ambaye ni bibi yake nani? Sasa mtu wa familia hauna tofauti sana na malango. Mtu wa familia hauna tofauti sana na malango. Kwa sababu kazi ya mtu wa familia unachipusha wasimamizi kusimamia. Yaani ni hivi, nisikilizeni vizuri. Kama bibi alikuwa mshirikina mchawi, unaelewa? Akafa. Ile roho, ile spirit inatengeneza walinzi. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11. Inatengeneza nini? Walinzi. Kwa hiyo unashangaa mtoto ana mjukuu, mjukuu anapozaliwa anabeba maisha ya bibi. Sio hivyo jamani? Haijatokea hivyo. Sasa unapokosa kujua, kwenye Mithali 4:7 anasema katika mambo yako yote mwanadamu uyafanyayo hitaji sana ufahamu. Kwa ili kushinda huo mtu wa familia, nimesema namba moja, kuna pointi 4 nimeziweka hapa na kwenda kumaliza sasa hivi. Kuna pointi 4 kwa sababu hiyo somo mtalipata baadaye huko baadaye nitakapotengeneza kitabu. Amen. Biblia inasema hivi, mtu wa familia, hapa nimesema kwanza, nimesema swali, kwa nini sasa Kanaani alaaniwe wakati kosa alilotenda ni baba? Jibu moja ni familia. Na ukisoma Ezekiel sura 16 yote inataja wajukuu wa nani? Wa Hamu. Haitaji. Na ukiendelea kule mbele anasema hao sasa ndio wakaenda mpaka wakafikia kwenye level ya kumkosea Mungu kwa ukosaji mkubwa kupindukia. Leo hii watu hawasemi tu. Leo wanaonewa kwenye ndoa, vijana wanaonewa, kuna wavuta bangi. Hawa kulazimishwa na mashetani, ni nguvu ya choice. Mtu wa familia unakulazimisha. Biblia inasema tazama, hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu. Amen. Anataja mle ndani utakuta kina Ibrahim, utakuta kina Isaka, utakuta kina Yakobo. Nataka nikwambie, wakati Mungu anamwita Ibrahim kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe kwenye nyumba ya nani? Ya baba yako. Maana Mungu hawezi kuponya, ni muhimu, lazima utoke kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nyumba ya familia yako. Anasema toka wewe. Wewe ni nani leo? Ni nani unakaa? Na mimi baba yangu, maisha kama baba. Baba yako alipoishia ndio uwezo wa uchaguzi wake. Wewe Mungu anakutegemea uvuke. Wewe sikiliza, nyumba uliojenga hii moja ni uwezo wa baba yako. Ulitakiwa ujenge nyumba dabo. Baba yako alijenga nyumba, ndio maana ulizaliwa ukaa kwenye nyumba. You have to go further. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa nini? Why you need to go further? Kwa sababu wewe una double anointing. Amen. Ndani yako kuna Yesu, ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Baba yako hakumjua Yesu, na kama alimjua Yesu, aliishi kwenye ukoo, aliishi kwenye familia, aliishi kwenye jamii yake. Wewe you need to go further. Wewe unahitaji kwenda mbali. Unajua ninapoongea na mtu hapa natamani aende mbali kwa jina la Yesu. Natamani uvuke viwango. Natamani usilie machozi tena. Kama mwanamume jipige kifua. Piga kifua chako. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Nataka nikwambie, Mungu anamwita Ibrahim atoke. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unapokaa unaendekeza uzinzi wa baba yako. Baba yako ameoa mke mmoja, lakini pembeni ana vimada. Na wewe umezaliwa, umesoma, na wewe unaanza churu yako kutembeza kama risasi ajabu ajabu. Kama tunapata vitoto vinazaliwa mitaani, hiki unakikubali, hiki unakikataa, kwa sababu hiki kilikuwa cheupe, kingine kimekaa hivi, na hujui anauchagua. Bunduki yako ataiona haina macho, inapiga kwenye kipofu, unapiga tu, umekaa eti huyu ni mweusi, huyu mweusi ulikuwa hujui, huyu mbilikimo ulikuwa hujui nyang'au wewe. Lazima ufike mahali ushinde. Hii si kubembeleza. Mimi si nabii na kusema kesho utapata mafuta ya upako alafu utafanikiwa. Mimi ni nabii nasema fungua kinywa chako, pokea matirio, nenda ukafanikiwe wewe na watoto wako.
Na Mungu hakulazimishi. Ukitaka kubaki, tunasema power of choice. Baki pale. Baba yetu. Na sasa baba yetu. Isaya 24 ule mstari wa Pastor Noah nisomee. Ule mstari wa kwanza tarudi tena kwa Ibrahim pale. Nitawaambia mtu wa familia na kwenda kwa wangapi wanafurahia somo au niache? Nani yuko tayari kubadilika? Maisha ni kwako, chagua mwenyewe. Lakini kama hujachagua upate ufahamu. Pata maarifa. Pata nini? Maarifa. Msisahau kwenye uchaguzi wenu. Uchaguzi utaleta picha yako nzuri baadaye. Watu wengi leo wanaishi nyuma ya uchaguzi mbaya. Na wala Mungu hakuwalazimisha, ni mtu wa familia. Wala usilie binti yangu, usilie kijana wangu. Bado una muda wa kufanya uchaguzi. I'm telling you, Pastor David, unaweza kubadilisha maisha ya familia lakini nyuma ya kukata kamba. Nimesema mwanaume anafanya nini? Anatoka spiritually kutoka nani? Kwa wazazi wake. Mwanamke huwa anatoka mwilini. Hii somo Pastor nani mwenyekiti wangu alishika sana. Tunakumbuka vizuri? Tunakumbuka vizuri? Unasema mwanaume anafanya nini? Mmeshasahau kwa sababu matofali umejenga sana hapo katikati. Wewe ni mwalimu. Unasema mwanaume anafanya nini? Anaonekana wapi? Usikilize. Mwanaume nimesema mara nyingi anahama kiroho nyumbani kwao. Mmeelewa vizuri? Ni kweli? Ni kweli? Ndio maelezo. Nikasema mwanamke anafanya nini? Anahama mwilini kutoka kwenye familia yake. Spiritually anabaki kule. Mwanamke. Si ndivyo ndoto? Yaani sasa hizo unamfikiria mama kule kama yupo au baba, sio? Lakini utakapofika mahali umepata kabisa li handsome na nakupenda. Nikwambie kitu. Mwili wako wote unakwenda kwa handsome. Sema ndio. Mwili wako wote unakwenda kwa handsome. Na ndio maana ukitaka kujua, sikiliza, ukitaka kujua mwanamume yoyote anamkumbuka mama yake. Niambie, mwanamke yoyote huwa amkumbuki mama yake. Mnielewe vizuri. Mwanamke yoyote huwa anamkumbuka baba yake. Wanasema mimi na nguvu. Sasa nilisema pale Ibrahim aliambiwa fanya nini? Nimesema usome nini pale?
Isaya 24. Biblia inasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Hali ya watu Hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya nini?
Ya kuhani.
Sasa spiritual, kiroho, tunapohama tunapaswa kuwa na uchaguzi sawa wa kujiunganisha na mtu wa aina gani? Yaani kuna watu wameokoka na haya yote tunayofundisha sio wametekeleza. Wengine wazini, waibe, wafanye chochote. Na wako ndani ya kanisa lakini hawaendelei, hawafanikiwi. Inawezekana ni uchaguzi mbaya uliochagua. Yaani kuna watu wamekuja ndani ya kanisa hawajachagua wito wa baba, umesikia? Wamechagua wito wa mzee wa kanisa. Yaani swaiba wake ni mzee wa kanisa. Swaiba yake ni mama, kiongozi wa mama. Ndio maana unastuck. Wewe unashangaa unafika mahali binti ya mama ameingia kanisani, baada ya mwaka mmoja unasikia mama na madeni. Unajiuliza mchungaji wake na madeni? Hana madeni. Ni kwa sababu ameingia kanisani akampata mtu anayefanana akamfanya kuwa ni mama yake. Anasema ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani na hali ya watu wake. Hapo nielewe. Ngoja niende tena pale pale. Nitawapa maandiko scriptures baadaye kwa sababu muda wangu umeenda sana. Mungu wakati anamwambia Ibrahim ahame kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, Ibrahim alikuwa na miaka 75. Ibrahim akiwa na miaka 75 hana uzao, ana mke lakini hana maendeleo. Baba yake mzee Tera, Mungu alimwita, yeye ndo alipaswa, umesikia, aende kwenye nchi ya ahadi. Aishi. Mungu alikusudia aseme aishi anene na mzee Tera. Mzee Tera wakati anatoka Mesopotamia ili ateremke aje hapa Yerusalemu kwenye nchi ambayo yenye ahadi. Njiani akiwa Mesopotamia hapo Mississippi, akiwa hapo akakutana sasa na mwanamke, na huyu mwanamke mamake Ibrahim. Sikiza vizuri hapo. Mamake Ibrahim ametoka kwa familia ambayo ni waganga wa kienyeji.
Kwa hiyo mzee Tera akaoa familia ambayo asili yake ni nini? Mtu wa familia ni waganga wa kienyeji. Nguvu ya Mungu ikamwacha mzee Tera, lakini bado Mungu akakumbuka uzao wa nani? Wa mzee Tera ambaye ni Ibrahim. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura 11, kidogo pana historia fulani pale, hasa ile 12, utagundua pale Ibrahim anaambiwa atoke nyumbani kwa baba yake mzee Tera akiwa na miaka 75, lakini hebu miaka 75 huna nyumba, miaka 75 wewe hujui, miaka 75 huna utele. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 mpaka mstari wa 30 nilisema kuna baraka 9 ziko pale. Mwanadamu yoyote ambaye uliyempokea leo Yesu Kristo unahitaji kuziita hizo baraka. Hebu pokea kwa jina la Yesu. Nataka usipokee in Jesus name. Mungu anataka tuwe sura na mfano wake. Yaani wewe ukionekana, kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 13 na 14, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi ya dunia, chumvi ya ulimwengu, sio? Na nuru ya chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Anaeleza kwamba ninyi mko duniani, mnapaswa kwamba muonjwe kwa matendo yenu. Yaani kwa maana hiyo injili yangu hata msiposema mimi ni Yesu naokoa, watu watakapoona ninyi wawafuate maisha yenu, mienendo yenu, watu waseme. Maana chumvi, hakuna mtu anayechukia chumvi. Chumvi ikiwekwa kwenye mboga, mtu anapiga matonge, anameza na shiba. Haleluya! Ndivyo Yesu rafiki yangu alivyomaanisha ya kwamba watu wakiwaona, wakiwalamba, waseme huyu mtu anafaa kuishi naye. Hebu just imagine, wewe kama hujakata, hujavunja mti wa familia, nani akulambe? Nani akulambe wewe? Na mnakaa mnaimba vijibu vya ajabu ajabu. Waimbaji hawajavunja miti ya familia, kamba za familia hawajaimba, hawajavunja. Wala wanaibukia tu waimbaji, tukifika mbinguni kinaruka hapa na kimodo kimekaa hapa, kimenyoa panki, kimeweka na mabrichi ya ajabu. Wanafikiri Roho Mtakatifu anashuka hivi wewe. Nyewe mnielewe mimi nikiongea hivyo. Ndio maana kofia yangu hapa kwenye ni fashion haraka sana. Unajua kuna vitu nikivaa hii hapa nafanya nakuwa na mamlaka fulani. Kuna mavitu ambavyo yapo nakwenda kumaliza hata mkinichukia. Mke wangu nasafiri salama tu, usiogope. Kuna mavitu ambavyo yapo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Yesu, ay. Ukiwa ndani ya Yesu, kamba ya mauti inavunjwa, inakatwa. Kamba ya magonjwa inaharibiwa kabisa. Somebody say amen. Unapokubali kutumika na Yesu, ya kale yote yanapita. Baba, mimi kuna vitu vingine usinihukumu sana. Me, I'm preaching the word of God. Unataka kuishi, kufanikiwa, tenda mema ya Mungu. Tenda mema ya Mungu. Unataka kuwa mwimbaji, sio? Wewe jiunganishe na mtu wa familia ambaye ni Jesus, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kaa hapo, pata mafunuo. Oa katika mfumo wa Mungu. Uolewe katika mfumo wa Mungu aliye hai. Usilete mtu ajabu ajabu hapo. Uolewe kwa sababu mwili wako unahitaji kuolewa. Hamunielewi nikisema hivi. Uoe kwa sababu ntururu yako inasimama na kukaa chini. Inasema uoe hivi kwa sababu Yesu alisema hivi ya kwamba mimi sisemi mtu akishazini mpaka mtu akutwe anazini na mtu. Mimi nasema kwa kumtamani, kwa kumtazama binti, kwa kumtamani umekwisha kuzini naye. Sasa binti unatembea kimodo kimekaa kalio limebana kidogo huko. Wewe wangapi wanakutamani? Umezini nao wangapi? Njuru ngapi zimepita kwenye mwili? Njuru za Kimasai zimepita, za Wagogo zimepita. Nyang'au. Lazima ufike mahali wewe ukishaokoka, fuata taratibu za Mungu aliye hai. Umeolewa, kaa baba, kaa mama kimya, tulia, jipambe, jiweke vizuri kwa ajili ya mume wako. Usijipambe kwa ajili ya dunia wewe. Mnichukie kwanza na uwie hapo naondoka zangu kwa babangu. Kwa nataka niwaambie kweli. Mimi Yesu ameniita mara moja na siogopi kusema ukweli. Hata msiponipa fungu la 10, Yesu ananipa, naishi na kula, wala msinitishe hapa. Lazima ufike mahali una uwezo wa kuvunja ule mti wa familia unakutesa. Mnielewi. Ibrahim alipoitwa akiwa na miaka 75, my brother, akiwa mwanaume anakuwa tasa anakuwa. Lume sijui. Mwanamke anakuwa tasa. Bara ni nini sio gumba. Mwanamke kwa mgumba au nini? Sasa nisaidie, mnacheka nini? Ibrahim ana mdemu mkali.
Sara mzuri, mrembo. Lakini ngoja niwaambie kitu. Ibrahim, nimesema mtu wa familia. Sikiliza, mtu wa nini? Brother, kuna siku ilikuwa palikuwa na njaa. Ibrahim, msoma baba yako vizuri. Palikuwa na nini? Njaa katika nchi imesema. Ibrahim akavuka Misri. Sikilizeni vizuri. Ukumbuke Misri, narudia, Misri ni mtoto wa Kanaani. Mnakumbuka eh? Alafu kuna mtu mmoja alikuwa mfugaji sana, msomeni vizuri pale Pastor Noah. Alikuwa mfugaji sana ambaye ni mtoto wa nani? Wa Kanaani. Huyu Mkushi ni mtoto wa Kanaani. Wewe na mimi ni mtoto wa nani? Kila mtu anashare wala hii hu. Na hiyo sasa wamekuta waabudu mizimu. Sasa wana uchumi mkubwa sana. Sisi tumekaa nywele nyeusi na akili wabishi tu, mnakaa wabishi tu, hii wewe hii, mnakaa kwenye bao wabishi, kwa sababu baba zenu walikuwa wanakaa wamedumu hapa. Wazungu wanakuja walikuwa wanachezea dhahabu. Mzungu ametengeneza gorori zake nyeupe, analeta, anachukua dhahabu, anaondoka nazo. Leo mkinikasirikia, mnikasikia na mimi kama kuharibu mkanda niharibu tu. Pote pote. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Wewe mwanaume na ndevu zako unafika mahali unakaa kwenye bao, kwenye nini karata. Bao, nyota, sio mavi nimekupa mavi hii, sio nini. Wewe una akili zako nzuri. Wewe ujiulize, una nyumba moja hata mlango huna. Una nyumba ambayo dirisha lenyewe unaruka mpaka upekenyue. Una akili nzuri, baada ya kukaa kutafuta fedha ili kwamba ustawi unakaa. Ibrahim, Biblia inasema hivi, njaa ilipoingia katika ile nchi, akavuka. Alipokuwa mnyang'au ni mzee, alikuwa mjinga mjinga naye, hakuna suluhisho la kulima kwa sababu alikuwa na mbegu ile ya mzee Tera. Ardhi ipo brother, mvua inanyesha, wewe jamaa jinga lile hata kulima halitaki. Baba yangu naenda baadaye atanikumbatia. Baadaye ulinihubiri, lakini afadhali watu waamke. Watu hey. Watu waamke. Hamsemi kwa sababu atanikumbatia. Yeah. Brother, pia five kidogo. Biblia yangu inaniambia hivi, Ibrahim alikimbia kulima, akacheza na demu wake Sara, anaitwa Sara. Kila wakati tiki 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 tiki. Wanaume wa Kiafrika, kasoro mimi na baba yangu. Wanaume wa Kiafrika. Unajua mtu wa familia inakufanya ulizike mapema brother. I'm telling you. Ukilima ukavuna, ukapata vihela. Jana wanatangaza mimi ni tajiri bwana. Haleluya. Tajiri una shilingi ngapi? Afadhali mwanangu Deva amesema mimi niko tayari kufa, natafuta hela mpaka nikufe duniani. Afadhali ukufa utute madola tunakuwekea pale juu ya sanduku. Wakina Mori ni kina nani wale matwins watakaozaliwa wale. Wale waachie mali. Usiachie Biblia tu hapa. Biblia utakula Biblia. Lazima ufike mahali tutambue miti ya familia ni mibaya. I'm telling you. Mwafrika akifanikiwa anakimbilia baba shop kwenda kujiweka vizuri, kuweka roho safi, sio shati nyang'au. Mimi siko hivyo wewe. Mimi ninacho duniani nahubiri injili mara moja nitaondoka. Na Ibrahim mwenyewe ndo atanikumbatia. Ngoja nimseme kwanza leo Ibrahim kwanza. Kwa sababu Ibrahim njaa alipoingia mzee alishindwa kulima akiwa na miaka 75 na 78 huko. Anaita tu, yaani binti yangu, mrembo wangu. Na Sara alikuwa ni mkali, sijui kama nani. Nafikiri kama mke wangu hapa. Alikuwa ni mkali kweli kweli, yani mrembo. Mimi sema alikuwa mrembo, nyewe muelewe. Nyewe muelewe. Petro amemsifia, si ndivyo? Petro kwanza tatu. Anasema hivi, kama Sara alijipambana kama nani? Sara, tunakumbuka alijipamba kwa ajili ya nani? Ya mume wake. Mrembo, beautiful. Mimi simsemi mke wako kwa sababu kama na mke wake pale. Mrembo na beautiful kama alivyo mke wangu. Kwa hiyo kuna vitu yako pale. Biblia inaniambia kitu kimoja. Ibrahim alikuwa anacheza, sijakusema tu kwa sababu nilishasema na mume wako vizuri na amesema unisalimie. Ibrahim anasema hivi, yeye alikuwa anacheza na mke wake tu. Yaani vile vile tiki tiki tiki, hadi tiki tiki mdoli, sio na nini na nini na nini. Njaa ilipoingia, walisimamisha kidogo kucheza mdoli. Wakavuka kwenda Misri. Walipokuja kule kwa wanaume, sema wanaume wanaojua kutafuta fedha, wanaojua kutafuta mali. Mwanamume wa Victor, nisikilize vizuri. Na kufundisha pia na kutabiria ufanikiwe kwa jina la Yesu. Biblia inasema Ibrahim alivuka. Alipovuka kule, nakwambia brother, hivyo umesoma katika Somaga na kipindi kile kama unakumbuka vizuri. Ibrahim alivuka pale akamwambia, sikiliza Sara, wewe ni mdada mkali sana, ni mrembo. Wewe ni mrembo, geuka. Akageuka. Kulia, kushoto. Tikisa kidogo hivi akatikisa. Akatazama. Wewe ni mrembo. Bila shaka kwa sababu Farao hana mke mrembo kama wewe. Na mimi najua matajiri wengi hawana wanawake wakali. Umeelewa vizuri? Maskini wengi wanachagua wanawake wakali sana, wazuri sana. Sema amen. Sema amen ya nguvu. Amen. Yaani sio nyinyi isipokuwa nyinyi hapa. Sikiliza. Ibrahim akamwambia Sara, sasa nakwenda unaenda pale, wewe usiniite mimi mume wako. Mimi nani? Kaka yako sio? Kwa hiyo dada yangu. Bwana. Matajiri tajiri imekuja na bilionea liko pale, ile ma swimming pool na kila kitu. Akamwambia kuja kununua chakula. Na huyu ndio dada yako. Eh, dada yangu. Lakini ndani anaumia. Dada yangu anasema haina shida. Mnataka vyakula vya kiasi gani? Akatoa gunia la kwanza, gunia la pili. Alikuwa anafanana wanyama kubeba nini? Ile vyakula. Lakini akasema msiondoke kwanza. Tulieni kwanza kwenye palace, jiji nzuri. Tulieni kwanza. Alafu dada yako namhitaji kidogo nikae naye. Akasema haya baba. Unajua njaa ni upumbavu. Njaa ya hela. Huna hela. Unajua unakaa mahali ukafika mahali ukaona karatasi ukaona hiyo. Nibadilishe kwa hela ni. Yaani unafika mahali huelewi. Ibrahim anasema Farao akaanza kucheza naye zile ile juu kurusha kwenye swimming pool. Kwenye swimming pool. Sikiliza. Unajua unaweza kuwa na upako lakini upako bila hela ni mbaya. Na mimi sitaki kwa jina la Yesu. Upako bila hela na hela za miujiza, nataka fedha itoke nione clear. Brother Maro, ongera sana. Nione kile umelima, umevuna, umeuza, sio hivyo? Umeshika hela. Mimi kusema pokea bila command, mimi sitaki. Ni kweli Mungu ananipa upako kwa ajabu, naweza kuvurumisha kimbunga watu kwa kaleta hela, lakini nasaidia nini? Pengine mtu ameiba. Hizi hela zina raha, hizo zina raha. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya upako wa nani? Wa Ibrahim. Farao anasema alipocheza naye kwenye swimming pool yule dada yule. Sawa. Ni mke Ibrahim anafanya tu hivi. Akaanza kuomba, Mungu, Mungu wewe, Mungu wewe. Sio ndio maombi gani mpaka nisha sawa sawa. Mungu wewe uliyeniita nitoke kwa babangu. Lakini naona ngoma yangu ni kama inagusagusa kidogo hivi. Mungu ambaye kwa sababu wewe umenitii na kuheshimu, njururu ya Farao na inyeusha. Yaani kilichomponesha ni hivyo. Mshangilieni sana Ibrahim. Upako serious. Jamaa alipopanda kwa nani, kwa nani, kwa Sara. Njururu. Njururu. Mungu akamuonya. Unakumbuka? Akamwambia sikiliza. Soma Zaburi 105 mstari 15 anasemaje? Anasema msiwaguse. Walokole mnabaki na maandiko tu makali makali wakati hela huna. Upako lazima uendane na hela kwa jina la Yesu. Pokea upako na fedha in Jesus name. Pokea upako na utele in the name of Jesus. Upako bila hela ni kikwapa tupu. Mimi msinitishe. Wewe unaambia marafiki zangu wachungaji, msinitishe na mabango yenu mazito. Sio ni nasema hivi, ni siku tatu za kutetemesha nchi. Unatetemesha nchi kwa kiatu umepewa. Mimi msinitishe mimi. Mimi Yesu kwanza aliniita, akaniajiri kwanza kwa kazi nzito. Mwanzo brother Mara na kazi mimi ni ngumu sana naifanya. Lakini I'm very happy with my work. I'm very happy with my job. Mnanielewa vizuri hapo? Na nafurahia, napata, natoa fungu la kumi, nanunua viatu hapa, nakula suti. Usinitishe. Nawaambia pastors, sikiliza, fanya kazi, hubiri injili ya Yesu. Acha ubabaishaji kwa jina la Yesu. Nabii mbabaishaji ni mbaya, utapigwa, utauawa. Wewe suti, lazima udanganye kwanza ndio washirika kununulie. Mimi sio. Mimi nikitaka suti, naenda kusema na suti na duka, nataka suti hii hapa, shilingi kama 500,000, nasubiri mshahara wangu naenda kununua. Mkitokea kunichangia, na wewe unichangie. Pastor Dave ananipaga hela na sisi. Wananipaga tu baba, hela hapa tumekupa. Tunataka tubarikiwe. Mimi siambii tuchangiwa hata siku moja. Samahani pastor, maana nataka kusema. Sichangiwi hivyo. Lazima tujue. Sasa sikiliza my brother. Ibrahim alikuwa tasa, sio? Alikaa na mke wake Sara kwa miaka mingapi? Miaka mingi sana. Bila kupata nini? Bila kupata mtoto. Ibrahim alikuwa mjinga, msikie? Akadanganywa na yule nani? Na huyu mwanamke.
Ambaye ni mrembo wake. Akasema nitakaa nawe kwa muda gani bila kunizalia? Sasa sikiliza wewe mzee, ni hivi. Mimi hapa ni bare, ni tasa. Sasa mimi nafikiri njururu yako naruhusu ilale na nani? Ulale na huyu nani house girl. Ndio nabii Tito akajitokeza akasema house girl ni chakula. Lala na huyu hapa. Umesikia vizuri? Ukilala naye afu mimi unilezia mtoto nitaishi. Na yeye akasema, ndio. Yaani jitu vivu ambalo limekata kuvunja, limechelewa kuvunja mtu wa familia. Kile unachoambiwa unasikia eh. Na matokeo yake ni wanaume wengi wanawasingizia mmerogwa na wake zenu. Kumbe hamna. Wewe umeshindwa kuvunja mtu wa familia wa kwenu huko. Mwanaume hana shida, mwanamke hana shida. Wewe unasema amerogwa na hamna hajarogwa. Wewe kila kitu kiambiwa tu. You don't even time to argue. Ukiambiwa njoo unakwenda tu. Si mke wangu amesema wewe. Ukiambiwa lala, lala. Wewe ufike mahali wangu, nilale weje? Unachinjwa kama kitimoto. Lazima ufike mahali kwa argue. Ibrahim brother. Ibrahim akazaa na nani? Mungu akasema no. This is not my plan. Mpango wangu mimi nilikwambia ukisoma Mwanzo sura 15 kwamba mimi nataka nitoe taifa kutoka kwenye kiuno chako. Unajua ni akamwambia Mungu, sasa umenipa utajiri wote mara baada ya kurealize nimepata utajiri na everything na kila kitu, lakini sina mtoto wa kumrithisha hizi mali. Mungu anamwambia shida ni family tree, ni mtu wa familia. Mzee Tera, baba yako, umesikia, baba yako aliishi kwenye maisha haya na hatimaye mimi niliamua kukuchukua wewe. Sasa ni hivi, njoo tuweke agano. Akamtoa sura 15 kuleta sura 16, akamwambia anza kuhesabu nyota, kama nakumbuka vizuri. Akaanza kuhesabu nyota, akafanya nini? Akasema naweka agano kuanzia leo utapata mtoto. Akapata Isaka kwenye umri uliyezeeka. Narudia, mtu wa nini? Mtu wa familia. Sara alikuwa ni tasa. Sara alikuwa nini? Tasa. Mtoto wao wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Isaka. Isaka kaoa Rebeka. Rebeka naye alikuwa tasa. Sikilizeni. Usipoushinda mtu wa familia utakutana nao mbele. Rebeka alikuwa nani? Tasa. Haya, twende. Ibrahim alilala nani? Semeni na house girl nani? Na house girl. Yakobo alilala nani? Ambaye ni mjukuu. Mnaona? Mmeona hii kazi? Narudia, mmeona? Mtu wa familia hufagi. Hawezi kufa hata siku moja. Wewe jua tu kwamba baba, tabia ya baba na mama siitaki. Mimi Yesu nimekupokea wewe. Sijapokea na baba yangu. Nimekupokea, nipe ratiba mpya, maisha mapya. Wananifurahia sema amina nguvu. Wananifurahia sema amina nguvu. Sasa ndivyo jinsi ilivyo. Mtu wa familia, masomo haya nafundisha siku zote hapa. Kuna mwingine anaangalia tu hapa. Mimi hapa si mgoni. Mimi ni rafiki wa Yesu Kristo. Mimi ni ukoo wa Yuda, ndio maana kuna kiti pale. Wakati nafundisha, presence ya Yesu Kristo iko pale. Yeye ndio mwalimu wangu, yeye ndio kiongozi. Ananilindi nafundisha vipi, nahubiri vipi. Mimi sio mgoni, ndio maana niliachana na uzinzi zamani. Kamba ya uzinzi nilikata. Hamnielewi? Wananielewa sema bila nguvu. Mngoni atongozagi, nawaambieni kweli. Mngoni akapiga tu suruali hivi, hapo anatembea tu mkono mfukoni hivi. Hapo hana shida ya hela, kwa sababu kipao cha fedha anakuwa nacho. Anakwenda anachekesha tu, anakuja kama binti yangu, habari yako dada, unasemaje? Nipe mkono. Umependeza sana bwana. Nzuri sana. Mngoni anafanyaje? Naweza kupata mahusiano yako dada? Sema ndio. Basi. Alafu nakuja langu huku natulia sana. Kwa sababu niliwaambia asili yetu sisi Wangoni sisi tumeibuka tu. Asili yetu sisi wakati wa jando, sema wakati wa jando. Wakati wa jando ukishatahiriwa, umeelewa vizuri hapa? Mkikaa porini kule, nawaambieni ninyi, mimi nafundisha mambo live. Wakati wa ukishatahiriwa, wakati kidonda kishapona, namba moja anakuja kuwathibitisha kama umepona, shangazi. Anatafuta jogoo mkubwa sana anachinjwa. My brother, I'm telling you. Mnapanua mapaja yenu, mnachanjwa hapa. Mimi sishafutwa na damu ya Yesu tayari. Mnachanjwa hapa tayari. Kwa hiyo sasa unacheka na nakwambia hivyo. Kwa hiyo sasa na huyu mtu huyu rafiki yangu huyu kwao bila kuoa wake wawili huyu ni ngumu. Huyu rafiki yangu bila kuoa wake wawili wawili ni ngumu. Hapa siongea.
Hapa. Sasa sisi nakwambia, anti anakuja anakwambia mume waume zangu tumekuja. Mume sikiliza, dadake dada, dadake kaka. Tumekuja kwa na yeye anakagua, anachukua njururu anashika shika hivi, anashika shika hivi. Anasema sisi asili yetu ni kuzalisha wanajeshi. Asili yetu sisi ni kupendwa. Kwa hiyo sasa ni hivi, kuanzia leo hakuna mwanamke atakaye kukataa wewe, kwa sababu tunahitaji kuzalisha, tunahitaji kuzaa wanajeshi, tunahitaji kuzaa walinzi. Anabusu kwanza njuru mpya, anabusu, anabusu, anabusu. Akitoka hapo unalala juu yake. Unalala juu yake, hata analala kwenye kitanda, unalala pale. Unasikia nakwambia kama ulivyolala hapa, mwanamke yoyote kifua chake kisipite hapa. Nao nawafundishia, mnaniangalia tu kama nani, kisipite hapo. Ukipita hata kama unakikwapa unakimbiliwa. Hata nini unatamkwa haya, baba unamalizia kula jogoo. Umesikia? Na dawa dawa fulani. Alafu anti anakuchukua, anakuvua nguo, anakuweka kwenye kigoda pale na mapukutu fulani kwenye chungu. Baada ya kula na chungu fulani kinakuwa hapa, unaona unaogeshwa yale maji ambayo yamechanganywa na madawa, alafu unatamkiwa kuanzia leo uwe mwanaume wa watoto maelfu na maelfu. Kila mwanamke anayekuja mbele yako anataja Waishia, anataja Wagogo, anataja Wachaga, anataja Wamasai, anataja mpaka wale aliowasahau pengine ikiishia limit yake ndio hapa sasa. Kwa hiyo Mngoni akifika mahali akiwa mkurugenzi Mngoni, na akioga maji vizuri na hela, wana kibao sana cha fedha wale watu, lakini Mngoni kuhonga milioni 1 brother sio shida. Sema ndio. Kwa hiyo unafika tu mahali Yesu ameniokoa hapa nilipo. Yesu ameniokoa, I'm telling you. Na ndio maana familia makabila kama haya ukifanya 10 by 40 window, madirisha 10 kwa 40 ya utafiti research ya zile nguvu za giza, yani makabila ambayo yamekamatwa na nguvu ya giza. Ukienda kwa Wakuria utawakuta hapa, ukienda kwa Wahaya mtu wa familia ni uongo, yani ni kujitapa, no sorry, kujitapatapa, yani Muhaya anaweza kana suruali moja, anakwambia kuna suruali mbili zimewekwa kuna nimezikunja nitazivaa siku ya Jumapili. Anaongea Kiingereza. Yeah, huyu ni mtu wa familia. Mtu wa familia unakuza lugha, amen, unakuza maisha ya mtu. Mkuria yeye kazi yake anaishi, anaamini kuaminiwa, kuheshimiwa na mwanamke ndio sera. Mkuria yeye ndiye anafanya maamuzi ya kuongeza mwanamke. Si brother? Kule tulikotoka. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya kuongeza nini? Na unaambiwa kabisa mwanamke mmoja huyu ndio mama, mwanamke mmoja kama mama yako. Yaani unaambiwa hivyo. Ashukuriwe Yesu, tumeokoka jamani. Unakaa mwanamke mmoja kama jicho la nini sio la treni. Unakaa na mwanamke wewe. Unafika mahali nenda kwa Wakinga, Wakinga wenye asili ya kula kula hizi nyama nini, miti ya familia ni wanawake. Haya maisha yao. Nenda Wasukuma, Wasukuma wao kazi yao ni kuroga na kuonewa. Wao ni kuroga na wanaroga, wakipata nafasi wanaroga Wasukuma na wanaonewa. Ni wapore, wapore kuonewa. Msukuma ukimkuta yeye amechangamka sana, katili sana, ameenda kwenye mlengo mwingine, lakini wengi wana nidhamu ya ajabu ajabu. Lakini ukienda sasa ukienda sasa kwa Waluya, ukienda kule kwa Waluo, Wajaluo, ukienda Mjaluo, Mjaluo yeye ni mtu kujihamihami tu muda wote. Mjaluo hamwamini hata mke wake kabisa. Mjaluo anaweza kavaa shati nzuri lakini imechanika huku, amechomekea, anatembea na mawe kwenye briefcase. Kazi yake kubwa, ukimkosea anafungua briefcase, anaanza kushambulia. Nenda kwa wale ambao wenzangu mimi, wale wanakula miti nini nyama nyama, wale wanakaa polini, wanatoa nini wale wananisaidie basi. Ukienda kule, mimi namaliza somo hapo, niangalie tu. Wanaenda kule wale barabaiki sio nani. Ukiingia kule wao wape elimu yote, wapeleke vyuo vikuu, lakini asili yao wao mpeleke Jamaika, mpeleke Ulaya, akae avae suti, ale pizzas, ale burger, awe na masters, lakini siku akirudi eneo la kwao aliozaliwa, anachojoa suruali, anachojoa koti, anarudi anafuata. Ana msomi. Na wakifika kule wenzake kidogo wanamkimbia kimbia, wanasema na perfume na nini? Wanamkimbia kimbia. Baada ya siku mbili anaona anachukua matope anajipaka paka, unasikia wanapojiga, wanakaa. Yaani umekaa hivyo. Mbilinyi leo wala hawezi kunificha. Mbilinyi leo nafikiri kama kwenye familia yake amesalimika ni yeye peke yake kutokuwa na mke wa pili. So useme usimame.
Na inafika mahali ule mtu wa familia unatikiswa kutu, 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 kutu. Wakati mwingine unafika mahali hii, mbona? Na anatikisa sensi